Naitwa Sarah.
I'm Chris.
Okay, nice to meet you. Nina kitu nataka tufanye. Kuna kamchezo kidogo nataka tujaribu kufanya.
Kamchezo?
Yes.
Kapi yako?
Nataka wewe unipe password yako na mimi nakupa password yangu, then I will show you the game.
Okay.
Password yangu ni 94 19
Wait, wait. 94 19
19 23.
23.
Yes.
Okay.
And yours?
6 5 5 5 4 20 71
Oh my God.
06
Oh.
82 ya 06.
06. Okay. Sorry. Can you try again? Sorry.
Okay, leta tu nikusaidie maana ni ndefu sana. Okay. Kwa sababu wewe ndo mwenye mchezo, ningetamani mimi nianze kujua kwanza kutoka kwako.
Yeah.
Natamani nione kitu kizuri, lakini kinaweza kuwa kizuri lakini kibaya. Natamani nione message ya mwisho kuingia kwako.
It's all right.
Okay.
Uh-huh.
Okay. Sawa. Ungetamani kuona nini kwangu?
Ningetamani kuona your last picture.
Okay. Ha, kuna password? Jamani. Okay. Kwanza kwa upande wangu nimefurahi sana kukutana na wewe. Imekuwa ni kama usiku wa pekee au ni siku ambayo nilikuwa naisubiria kwa hamu kukutana na mtu kama wewe. Nimeridhika kwa nilivyoviona kwenye simu. Hakuna mashaka yoyote.
Kwa upande wangu nataka kuona picha yako ya mwisho uliokuwa umepiga, lakini kwa bahati mbaya sijaona picha yoyote uliopiga, lakini nimeona picha, I think maybe it's your mom.
Yeah.
Na nahisi ni picha ya zamani kidogo kwa sababu inaashiria kwamba ni picha ambayo ni nyeusi, haina color. Kwa hiyo ninahisi ni picha ya zamani, sijui. Ninahisi unaipenda sana familia yako au nahitaji kusikia kuhusu hiyo picha.
Okay. Kiukweli nampenda sana mama yangu kuliko baba yangu kwa sababu ndiye mtu ambaye nipo close up naye sana. Lakini pia vile vile ni mtu ambaye hapendi masuala ya picha picha. Kwa hiyo hata kupata picha yake iwe ya muda mrefu nilifanya kazi sana kuipata.
Okay.
Yeah. Vipi wewe kwa upande wako?
Kwa upande wangu,
Kuhusu familia, baba, mama, wajomba, mna ndugu wa aina gani labda kitu kama hicho?
I have a very happy full family. Na pia ni watu ambao wanahofia Mungu. Pia ni watu ambao wamenilea kwenye makuzi mazuri. Wamenifunza kuhusu upendo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni familia ambayo inaweza kusema ni familia bora.
Wow. Kwa hiyo
I can be sad about that.
kama nikipata mke, nitakuwa nimepata mke bora ambaye amepata malezi mazuri. Alright?
Yes.
Nitakuwa na kadi hapa ambazo zitakuwa zina maswali ambayo nahitaji kukuuliza wewe.
lakini pia tujuane vizuri. Lakini first of all ningetamani kujua ni kitu gani wewe ambacho ni cha ajabu, lakini pia vile vile ni kitu cha kawaida ambacho wewe huwezi kufanya katika maisha yako.
Okay. Yeah. Mimi kitu ambacho ni cha ajabu na ni kitu ambacho sikiwezi kukifanya ni kuwa na mahusiano. I mean, mimi niko na mahusiano alafu pia nikawa na mahusiano mengine. I mean, kuwa na side nigga ni kitu ambacho sikiwezi, lakini kwa watu wengine naona ni kawaida. Yeah.
Yeah, ni kweli ni kitu cha ajabu, lakini hicho at least ni kitu ambacho wapo wanawake wengi ambao wanaweza kufanya hivyo na sio kitu cha kushangaza sana. Sasa nilitamani kujua ni kipi, yani unajua kuna kitu ambacho kinaweza kikawa ni cha kawaida, lakini wewe ndo huwezi kufanya, ambacho kwa mtu mwingine anaweza akaona aibu. Kwa mwanamke kama mimi siwezi kufanya kitu fulani, nikimwambia mwanaume itakuwa aibu. Ni kitu gani?
Mimi sipendi kufua, honestly speaking. Sipendi kufua, lakini kutokana ni kwamba ndo mazingira nimezaliwa, natakiwa kuwa mwanamke afu natakiwa pia niwe najua kufua, najua kufanya kazi zote nini. So najitahidi sana. So najitahidi ila naweza, ila ni kitu ambacho sikipendi na ni cha ajabu sana ambacho labda naweza nikamwambia mwanaume wangu na akawa labda akakasirika, akahisi labda huyu mwanamke kwa nini hapendi maybe kufua na vitu vingine kama hivyo. Yes.
Okay. Hicho kweli kitu cha ajabu. Unajua kwa sasa hivi na hususan wewe umesema umelelewa katika maadili mazuri, maana yake hata kufua ulifundishwa, ila ni kiburi chako ukaamua mimi ni kitu ambacho sikipendi tu. Sasa kupitia hiko ningetamani kujua wewe unapenda mwanaume wako aishi na house girl ndani?
Hapana, labda ningekujibu kwa namna nyingine pia. Sasa hivi ni kipindi ambacho this is globalization world. Haimaanishi kwamba mimi sikufundishwa kufua na sikusema kwamba sikufundishwa kufua. Nimesema nafanya vile lakini sipendi, na ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni cha ajabu. Yes, right, I know. Lakini sipendi haimaanishi kwamba sitakuwa nafanya, lakini nitakuwa nafanya, lakini moyoni nitakuwa naona kama nateseka, you know?
Yeah.
Yeah. Na kwa kuwa ni kipindi ambacho ni siku hizi watu kuna washing machine, si lazima house girl, kuna washing machine, na kama nilivyotangulia kusema siwezi kufua tu, sipendi kufua tu. Kwa hiyo tunaweza tukanunua washing machine, we can live a happy life without a house girl.
Okay. Sasa vipi kwa upande mwingine, kama wewe unapokuwa una kazi na mimi nina kazi, tunatoka asubuhi tunarudi usiku, manake house girl na umuhimu wake, lakini umeona kama hujapenda kuwa na house girl.
Yeah. Mimi nina wivu sana. I can't hide that. Mimi nina wivu sana. Sipendi kama nilivyotangulia kusema awali. Kwanza mimi ni mtu ambaye nimefundishwa kila kazi naijua, lakini kazi mojawapo ambayo sijui, siipendi, so sijui ni siipendi, ni kufua. Sasa hiyo kazi sidhani kama itasababisha kwamba eti nimweke house girl au kitu kingine.
Okay. Ningetamani kujua kitu kimoja kutoka kwako. Wewe ni mwanamke mzuri sana na una sifa za kuwa na mwanaume wa aina yoyote ile, na hata mwanaume yoyote atakayekuona atavutiwa kuwa na wewe. Je, mimi naonekanaje kwako? Ni type yako?
Of course yes. Lakini pia nina majibu mawili katika hayo. Wewe ni type yangu at one side, lakini wewe pia si type yangu. You can, yeah.
Okay. Ningetamani kujua katika hizo type ambayo ni ipi na ipi, ambayo mojawapo mimi ni type yako ni ipi na ambayo sio ni ipi.
Yeah.
Wewe ni type yangu kwa kuwa ni mwanaume mrefu. Yeah, wewe ni type yangu. Lakini wewe sio type yangu kwa sababu ni mwanaume mweupe.
Hutaki kuzaa mzungu eh? Okay, second. Una tattoo katika mwili wako?
No.
Hauna. Kabisa. Unapenda hata siku moja uje kuchora tattoo? Na kama unapenda kuchora ni maeneo gani katika mwili?
Okay. Mimi sipendi kuwa na tattoo. Japo ningekuwa napenda ama kuwa na influence labda na marafiki, maanake I have friends wana tattoo. Pia wamejaribu sana kunivuta kusema, ananiambia baba, nice color nini, ukichora tattoo utapendeza na nini nini, lakini mimi nikawa sijawahi kuvutiwa kuchora tattoo, so na hakuna mtu ambaye anaweza kunivutia kuchora tattoo.
Okay. Nice. Endelea kula. Unajua mwanaume ndo anakuwaga na shauku sana anapokutana na mwanamke mzuri kama wewe. Na nina vingi nahitaji kujua kutoka kwako. Kwa nini upo single? Je, huyo uliachana naye ulikuwa haumridhishi? Hakuwa mwanaume type ile ambayo ulikuwa unahitaji? Au ulikuwa na changamoto zipi ambazo zikakufanya ukawa single?
Swali lako limenishangaza kidogo pia, nikawa niko shocked. Who told you that I'm single?
Hmm?
Nani amekwambia kwamba niko single?
Yeah, ndio maana tumekutana ili tuweze kuongea vizuri, tukielewana, tunaanzisha relationship leo. Maana yake pia kama ulivyoniambia mwanzo, hauwezi kuwa na mahusiano na mtu mwingine halafu tayari upo na mtu. Mpaka tumekutana, maana yake kama tutapendana tutaanzisha mahusiano, that means upo single.
Wewe ndo uliniambia kwamba unahitaji kuongea na mimi na sikukwambia kwamba niko single. Nakumbuka kwamba hatukupeana muda wa kujieleza
Yeah.
kwamba wewe uko single na mimi niko single.
Okay. Nimefurahi kusikia hivyo. Lakini kwanza pia naheshimu maamuzi yako ya kukutana na mimi leo hii na kufanya haya mazungumzo. Kwa sababu naamini kwenye mazungumzo ndo kwenye kila kitu. Si ndivyo? Hapo kwenye mazungumzo ndipo unapoweza kumuona mtu sahihi na kumuona mtu sio sahihi. Kwa upande wangu mimi, nimevutiwa na vingi sana kutoka kwako. Kuanzia malezi ya wazazi, the way unavyozungumza, hata pia unavyonijibu ni mtu makini sana. Una chochote unachotamani kujua kutoka kwangu?
Yeah.
Karibu.
Are you single?
Of course, yeah.
Ninaweza kujua kwa nini upo single?
Yeah, unaweza.
Unaweza kueleza kwa sababu unaonekana ni kijana mtanashati, ni kijana ambaye una kila sababu ya kuwa na mwanamke ambaye wewe uhisi unaweza ukamtaka. So, because I know uko mzuri financially na mwonekano pia. So I just want to, I'm interested to know that.
Okay. Wanasemaga kwamba ndege wafananao wanaruka pamoja. Lakini huenda nilikuwa na ndege ambaye sifanani naye na ndio maana nipo single. Kwenye mahusiano kuna changamoto nyingi sana. Unaweza ukawa mwanaume umetulia, mwanamke akawa hajatulia. Anaweza akawa mwanamke ametulia, mwanaume hajatulia. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba yeye hajatulia sana au mimi nimetulia sana, lakini imekuwa ni kama ndege wawili ambao hawajafanana. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu sana kuweza kudumu. Japo kuna changamoto za hapa na pale ambazo katika mahusiano hazikwepeki. Zipo zinatokea, tunapambana nazo, na mimi naamini mahusiano mazuri ni yale yenye kudumu. Lakini ikitokea yamevunjika, sio tena nguvu zangu, sababu nitajitahidi ili yaweze kudumu, lakini ikishindikana basi naachia.
Katika mahusiano yako wewe, ni nani ndo alikuwa kati yenu nyie wawili? Ni nani alikuwa alisababisha, I mean, nani alitaka nyie wawili mwachane?
Okay. Katika mahusiano yetu mimi na mwanamke ambaye niliachana naye, hatukuwahi kuachana kwa kugombana. Lakini pia vile vile hatukuwahi kuachana kwamba bwana kuanzia leo mimi na wewe basi. No. Mimi kazi zangu ninazofanya, mimi ni mfanyabiashara, ambazo biashara zangu huwa mara nyingi nafanya kwa kusafiri safiri. Naagiza mizigo na nafanya hizo biashara za wanawake, naagiza mawigi China, yanakuja, natoka nayo, nasafiri mikoani, naenda nauza, kwa hiyo nakaa miezi miwili, mwezi. Yeah. Sasa kuna safari nilisafiri almost kama miezi miwili hivi. Siku ambayo nakuja kurudi nyumbani, nimefika pale. Nafungua chumba, naingia chumbani kwangu kama mtu amekuchukua dalali, twende ukakague chumba, kwamba amechukua kila kitu ameondoka. Sasa sikujua kama amedanganywa na mwanaume mwingine au kuna vitu vilikuwa vinamkwaza kutoka kwangu. Hivyo, kwa hiyo nilijitahidi kumtafuta, lakini baadaye nikaona hivi ni vitu na vinanunulika na mimi mwenyewe ndiye nilinunua, nitanunua vingine. Kwa hiyo kuachana kwetu hakukuwa na ugomvi, hakukuwa na nini, lakini ilikuwa kwa staili hiyo. Lakini nikajua kwamba huyu sio tena mwanamke sahihi kwangu, japokuwa baada ya muda alirudi kuomba msamaha na nini, nilikosea nini, lakini tayari nishaona sio mtu sahihi kwangu, sikumpa tena hiyo nafasi. Kwa hiyo tuliachana kwa mfumo huo.
Pia nataka kujua pia, wewe kama wewe ulitaka labda kushauri nini watu ambao, I mean, watu wa rika lako, ulitaka kuwashauri nini kuhusu mahusiano kutokana na changamoto yako wewe ambayo umewahi kupitia?
Okay. Mapenzi hayashauriki, cha kwanza. Mtu likimkuta ndo atajua sasa hivi inatakiwa akili yangu ifocus vipi na mapenzi. Kwa sababu wapo watoto ambao wanaitwa watoto wa 2000. Mimi kwa muonekano naonekana mdogo, lakini nimeenda age. Yeah, yani hapo tunavyoongelea na 30 na zaidi, yani hivyo. Sawa? Kwa hiyo najua mengi, nimepitia mengi, nimejifunza mengi. Kwa hiyo mtu unaweza ukamshauri, ukamfunza, lakini pia vile vile jukumu la kuelewa ni la kwake mwenyewe. Mapenzi yanahitaji muda. Labda ushauri wangu, yanahitaji muda wa kujuana vizuri zaidi. Yanahitaji pia mkae mzungumze. Mapenzi mengi watu wanapendana hapo kwenye mahusiano lakini hawazungumzi. Lazima mwanaume umjue mwanamke wako anapenda nini, umjue mwanamke wako kitu gani kinamfurahisha zaidi, kitu gani hapendi kwako. Umeona? Kwa hiyo kitu kikubwa katika mahusiano ni mazungumzo. Lazima muhakikishe mnazungumza kila siku, mnapata muda wa kukaa chini. Bwana mpenzi wangu, mimi nawe tuna furaha kila siku, lakini huenda kuna kitu ambacho kinakukwaza kutoka kwangu haukijui. Je, unatamani kujua nini kutoka kwangu? Haya ndo mapenzi, lazima mzungumze. Sawa? Ya, kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu wapate muda wa kukaa chini na wapenzi wao wazungumze.
Na je, unafikiri mazungumzo yapi ambayo yangeweza kuwa yakaleta mtazamo chanya katika mahusiano na vitu vingine kama hivyo?
Mazungumzo yapo mengi. Unajua, kwanza kuna aina ya mahusiano tofauti tofauti. Kuna mahusiano yale ambayo watu wanaishi pamoja na kuna mahusiano yale ambayo huyu anakaa kwao au anaishi kwake na huyu anaishi kwake. Sasa mazungumzo mengi tumezoea yale baby nimekumisi na kupenda. Baby, yani yale mazungumzo ambayo kila siku ni yale yale. Hawana yale mawazo mapya ya kukaa, huyu ni mpenzi wangu sawa. Huenda namtoaga tunaenda beach lakini sio vitu vyake. Lakini kwa sababu mimi ni mpenzi wake, ananiambia twende. Maana yake tayari umeenda tofauti na mwenzako, lakini huenda mkikaa chini mkizungumza unapenda nini? Atakwambia ukweli, mimi napenda kitu fulani. Na yeye pia hata ataweza kujua wewe unapenda nini. Maana yake utafanya vile vitu ambavyo wote mnafanana kwa sababu tayari mmeshawekana wazi. Lakini hiyo inakuja hata katika upande wa sex. Sex, wanaume wengi wanachepuka kwa sababu kukosa sex nzuri kwa wanawake zao. Lakini kwa nini inasababishwa hivyo? Pia kuto kuzungumza.
Unakuta kuna vitu mwanamke havifanyi kwa mwanaume wake ambavyo mwanaume anatamani kuvipata hivyo vitu kwa mwanamke wake, lakini mwanaume hamwambii mwanamke wake kwa sababu hawazungumzi. Wakikutana tu ndo hivyo, mbio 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 mbio, imeisha, hakuna aliyeenjoy, lakini kila mtu ana pretend kama ameenjoy. Yeah, na hata wanawake hivyo hivyo, kuna vitu anapenda kufanyiwa na mwanaume wake lakini havipati. Ndo unakuta sasa anaanza kwenda kutafuta watu wengine wanaoweza kuvifanya hivyo vitu, lakini kama wangezungumza huenda angeweza kufanyiwa hivyo vitu, kwa sababu hakuna aliyezaliwa anajua kila kitu. Tupo kila siku kwa ajili ya kujifunza. Yeah.
Ni kitu gani ambacho wewe unaweza kuwa umekimisi sana kwa your ex?
Okay. Kwenye mabaya na mazuri yapo. Yeah. Siwezi kusema alinifanyia mabaya mengi, lakini pia na mazuri mengi alinifanyia, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunashauriana, tunakaa, ananipa plani na kweli nikizifanya zinaenda vizuri, umeona. Kwa hiyo wakati mwingine namisi sana ushauri wake kwamba mimi ni mtoto wa kike, wanawake wenzangu wanapenda biashara fulani fulani fulani. Kwa hiyo kwa sababu wewe ni mwanaume unaweza ukaifanya, alafu mimi nikasimama kama supporter kwako, kwa marafiki zangu, kwa nani nikawatangazia, ukazalisha pesa nyingi, lakini pia tukawa tuna kipato kizuri. Kwa hiyo mimi nafanya kwa mawazo yake yeye na kweli analeta impact. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye alikuwa na mawazo mengi mengi mengi, kwa nini sasa hivi tusifanye hivi, kwa nini hivyo? Kwa hiyo ninapokuwa peke yangu ni tofauti na vichwa viwili. Ya, kwa muda mwingine na miss uwepo wake, lakini ndio hivyo.
Labda ukipewa nafasi ya kutaka kumrudisha mtu ambaye ulitamani awepo kwenye maisha yako tena, unaweza kumrudisha nani?
Kwa sasa hivi sina mtu ambaye wa kusema amepotea sana kwangu katika maisha yangu ambaye ni muhimu lazima arudi. Sina. Kwa sababu hata yeye huyo kama angekuwa na umuhimu kihivyo, hata kama amenikosea vipi ningemrudisha. Na alisharudi, nahitaji msamaha na nini, lakini sikufanya hivyo. Okay, anyway, najua hii ni first date tumekutana. Nisikuchoshe sana kwa muda mrefu na maswali mengi, na maswali tu mawili ya mwisho. Ambao maswali haya, swali la kwanza, umeniambia una boyfriend, si ndivyo? Huyo boyfriend wako huwa anaenjoy nini kipindi ambacho mnakuwa mpo katika tendo kutoka kwako?
Kitu ambacho boyfriend wangu anaenjoy. Oh my goodness. I can't say that, sorry. That is private.
Okay.
And sidhani kama naweza nikazungumza pia akawa yeye mwenyewe amefurahi.
Okay. It's fine. Yeah, lakini wewe unaamini kama kweli unampatia kile ambacho anatamani kukipata?
Yes.
Unaamini hivyo?
100%.
Okay, nimefurahi kusikia hivyo.
So, mimi pia ningekuwa na maswali mawili ya mwisho ambayo ningetaka kujua kwa upande wako.
Okay.
Kwa mfano labda ungepewa nafasi labda ya kuwa na mimi, ni kitu gani ambacho wewe ungefanya kwa proof watu wangu kwamba mahusiano yako yaliyopita yalikuwa ni mahusiano ambayo maybe kama ulivyosema kwamba ulikuwa umetendwa na vitu vingine kama vile, unge wa prove watu kitu gani?
Kutoka kwako, kutoka kwangu.
Yes. Kutoka kwangu, kwa sababu tayari umekuwa umenikaribisha kwenye maisha yangu. We're not say that labda we are assuming.
Okay, ulisema Sara? Okay, jina zuri. Kwanza nilikuwa na reason za kutaka kukutana na wewe na kuzungumza, kwa sababu huenda leo ndo mara kwanza tunazungumza, lakini nimesha kufuatilia kwa mara nyingi sana.
Yes.
Ninapoamua kuwa na mahusiano na mtu au kutaka kuanzisha mahusiano na mtu, huwa na kuna vitu vingi ambavyo naangalia kwake, tabia, naangalia mwenendo wake wa maisha. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ukiwa naye hata kama ana mapungufu machache yanaweza kurekebishika. Lakini kuna mtu mwingine wanasema tabia kama ngozi haibadilishiki. Sawa? Kwa hiyo wapo wale ambao wanabadilishika. Kwa mimi nilivyokuona, nimeona ni mtu ambaye unaendana kuwa na mimi na hauna tofauti na yule mwanamke ambaye mimi nilikuwa natamani kuwa naye miaka yote. Kwa hiyo kuprove kwamba wewe ni sahihi kiasi gani kuliko wengine, maana yake ni the way tutakavyoishi katika hayo mahusiano yetu, upendo, lakini pia vile vile kujali, lakini pia vile vile kuonesha nia ya dhati, kwa sababu naamini mahusiano mazuri ni kuishia kwenye familia, kuwa mke, mume, baba, watoto, something like that.
Umesema kwamba kuna mapungufu ambayo unashindwa kumbebea mpenzi wako. Una uhakika kwamba yeye kuna mapungufu ambayo yeye alikuwa hawezi kuyabeba, lakini akawa ameyabeba yeye mwenyewe, lakini hajawahi kuyaonesha wala hajawahi kuonyesha tofauti yoyote?
Okay, nitakujibu kama ifuatavyo. Moyo wa mtu ni kichaka, na yule mtu ambaye anafanya mapungufu hawezi kujijua kama hapa nilipo nafanya mapungufu. Kwa hiyo huenda yeye alikuwa anayaona, kwa sababu mimi ni binadamu, lakini kama hakusema sitaweza kujua. Kwa hiyo huenda nilikuwa nafanya na anayavumilia, lakini aniambii kwamba hicho unachokifanya unakosea, hiki unachokifanya si sahihi. Hivyo kwa yale machache alikuwa ananiambia, nilikuwa najitahidi kujirekebisha. Na hata mimi kuna mengine mengi ambayo nimemrekebisha na amekubali kuyafuata, lakini kuna mengine ambayo yeye huenda alishindwa kuyafuata, hata na mimi nilishindwa kuyafuata. Hivyo lakini ukiona mpaka imefikia hatua mna separate, maana yake tayari imekuwa ndio hivyo, imegonga mwamba. Kwa sababu malezi mazuri yanaanzia kwa wazazi kama ulivyolelewa wewe. Yeah.
Swali langu la mwisho,
Ndio.
ushawahi ku have sex na mwanamke ambaye hujampenda?
Hapana. Kwa sababu mapenzi ni hisia. Na unapofanya mapenzi na mtu ambaye haujampenda huwezi kuwa na hisia naye. Kwa kila mtu ambaye mimi nimesex naye nilianza kumridhia kwanza. Kwa sijawahi kufanya mapenzi na mtu ambaye sijampenda.
Nahisi kama umenidanganya vile.
Yeah, for sure. Hichi si kikao huru, tumekutana hapa tuongee uwazi, ukweli na uhakika, si ndio? Kwa siwezi kukudanganya. Sara, usichana wako wewe uliutoa ukiwa na miaka mingapi? Na kwa nini uliutoa? Na huyo mwanaume alivyokufanyia hivyo kwa siku ya kwanza ulijisikiaje?
Okay. Usichana wangu mimi niliutoa nikiwa na miaka 25. Na nilijisikia vibaya sana kwa sababu sikuwa willing. Ni kwa sababu nilikuwa pia naweza kusema yule mtu alikuwa ni kama alikuwa ni mwalimu wangu, then sio mwalimu as alikuwa ananifundisha darasani, hapana, lakini wale wanasema unatakiwa sasa huwa unafundishwa na nani, na neighbor ni family friend. Okay, unatakiwa uende unafundishwa kule sijui ni nini. Kitu hicho nilikuwa niko form 6 na yeye ndo alikuwa yuko chuo mwaka wa 4, alikuwa anasomea udaktari. So I was like, vile anavyoni approach mimi kama vile sielewi, niko form 6 lakini yani sijui nisemeje, kwa sababu kwanza mimi nilikuwa ni mtu ambaye niko very serious kwa vitu, yani labda ningeweza hata kutoa nikiwa form 4 au form ngapi, lakini nilikuwa ni mtu ambaye niko very serious, yani sipendi utani utani na wanaume nini, lakini yule hapana, yule pale nahisi sijui ni utoto pia,
Kwa alikulazimisha hiyo siku? Form 6 utoto, umemaliza form 6 utoto.
naweza kusema ni utoto. Kwa sababu gani?
Kipindi hicho alivyokuwa ananifundisha mimi ilikuwa ni form 4. So nimemaliza form 4, nimefika form 6 ndo anakuja kuniambia kwamba mimi nimekupenda, sijui nini nini. Mimi vile anavyoniambia, vile nilikuwa namheshimu na vitu vingine kama hivyo, nilikuwa naona kama vile yani I was out of my mind maybe, yani sijui nisemeje, lakini ilikuwa ni kama namuogopa. Vile kumheshimu mtu afu ushai kumheshimu mtu afu kaa kama unamuogopa. Mimi ndio nilikuwa namheshimu vile mtu afu nikaa kama namuogopa.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyokuwa nimefanya vile haikuwa ni nimependa. It was like, kwa hiyo siwezi kusema kwamba nilikuwa nimefurahia hicho kitendo au yani mpaka mimi na yeye yule mtu tunakuja ku break up. Sijawahi hata kuenjoy sex. Na nilikuja kuenjoy sex na mtu mwingine baada ya kuwa nimeachana na yule mtu.
Oh, kabisa.
Yes.
Okay, anyway, game nadhani limeisha la simu. Kila mtu anabaki na simu yake sasa. Nimeenjoy kukutana na wewe. Nimeenjoy mazungumzo yetu ambayo tumezungumza. Naamini hii isiwe mwanzo tu. Mimi nawe kukutana, kuzungumza, kubadilishana mawazo na kuongea zaidi na zaidi. Sawa, eh?
Yes.
Nice to meet you.
Nice to meet you too. Nimefurahi pia kukufahamu.
Okay.
Pia nimefurahi tumebadilishana mawazo na vitu vingine kama hivyo.
Okay.